Ni mwezi mpya, ni mwezi ambao kila mmoja anaofurahia kuanza siku upya, hasa pia kutokana na namna ambavyo mambo yanakwenda namna hiyo. Lakini kikubwa ni kueleze tu kwamba tayari ratiba ya mechi kwa mwezi wa tatu zimeshatoka, yaani kwa upande wa klabu ya Simba. Simba michezo yao ambayo watacheza mwezi huu wameiweka wazi tayari kwa ajili ya mapambano kwenye upande wa kombe la Azam Sports Federation, lakini pia upande wa ligi kuu pamoja na michezo ya kimataifa. Sasa kabla hatujakwenda kuangazia ratiba hiyo mpya kwa upande wa klabu ya Simba kwenye ligi, kwenye kombe la Azam Sports Federation pamoja na michezo ya kimataifa, kikubwa ni kukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Karibu tuangazie ratiba kwa upande wa klabu ya Simba kwa mwezi wa tatu. Simba kwa mwezi huu wa tatu atacheza michezo minne, mwezi mpya na michezo minne kwa upande wa klabu ya Simba. Lakini pia fahamu wameweza kutoa taarifa juu ya hatima ya kocha Robertinho. Kama atapoteza baadhi ya michezo kwa mwezi huu, basi safari yake inaweza kuwa ngumu na akaondolewa ndani ya timu hiyo, hasa kutokana na mfumo ambao amekuwa akiutumia. Sasa Simba inaanza ratiba tarehe 2 mwezi wa tatu mwaka 2023. Wanaanza safari yao mbele ya African Sports. Mechi hiyo itachezwa tarehe 2 kwenye uwanja wa Uhuru. Baada ya hapo tunafahamu hao ni African Sports kutoka huko mkoani Tanga. Hayo ni mashindano ya Azam Sports Federation. Baada ya hapo kwa upande wa klabu ya Simba watashuka dimbani kuvaana na Vipers. Huo ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao wanahitaji kupata alama tatu kwa ajili ya kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kufuzu kwenye mashindano haya ya klabu bingwa. Baada ya kutoka hapo mbele ya Vipers, mechi ambayo itakuwa sio rahisi kwa upande wa klabu ya Simba, watashuka tarehe 11 Machi 2023 kucheza na Mtibwa Sugar. Hiyo mechi itachezwa huko mkoani Morogoro kwenye dimba la Manungu. Hiyo itakuwa tarehe 11 majira ya saa 10. Baada ya hapo Simba watashuka dimbani kucheza na Horoya, ambapo mechi hiyo itachezwa tarehe hiyo 18, mechi ambayo tunaweza kusema kwamba itakwenda kuamua hatima ya klabu ya Simba kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika. Na hiyo ndio ratiba mpya kwa upande wa klabu ya Simba kwenye michuano yote ambayo wanashiriki ndani ya mwezi huu. Kwa upande wako, unadhani Simba watashinda michezo yote au watapoteza michezo yote, au kuna michezo watashinda na mingine watasare na mingine watafungwa? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.